Showbiz.
Safari haikuwa rahisi na wala haikuwa ngumu kihivyo, kutoka headquarters za Zamaradi TV mpaka maeneo ya Mbezi Magari Saba, wenyewe wanaita hivyo. Ukifika stendi pale, unakuja mbele kidogo, unaingia kushoto, kuna mabonde unayapanda, unayashuka. Moja kwa moja nyuma yangu tumekuja kwa mama yetu Bistar, mwigizaji wa filamu nchini Tanzania maarufu sana kabisa. Naamini ninavyolitaja jina la Bistar tayari kuna picha umeshaipata. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic Mr. Showbiz. Behind the camera kama Kais Wanda Kid anasababisha kila kitu kinaonekana vizuri. Nyumbani kwa Bistar ndo hapa. Here we go.
Karibu. Makubwa.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona cheka?
Jamani. Karibu sasa.
Asante, nimekuja kukutembelea leo. Za siku.
Nzuri.
Nimetembea, nimekuja huko, nimekutana na bodaboda, nimemuuliza mpaka nimefika.
Sasa ungenikosa.
Sijui nilivyoongea naye nikawa nakuchuma pale, nakwambia lini uko free? Ukaniambia Jumaa. Ukaniambia Jumaa nitakuwa nipo nyumbani.
Do. Kwema lakini.
Kwema.
Karibu.
Asante.
Salehe. Jamani. Karibu. Karibu.
Asante za hapa.
Nzuri.
Nimefika. Hivi huku unaitwaje? Mbezi Yusuf, kwa Yusuf au Mbezi Magari Saba?
Tuko karibu na kwa Yusufu. Sisi huku tunaitwa Mbeziini.
Okay.
Lakini kwa kituo unaweza ukashukia nani Magari Saba, maana Mbeziini sasa hivi hamna nani kituo.
Okay. Kidogo sema mimi si kwa sababu nimekuja siku ya kwanza, kama nimeona kama mbali kidogo, lakini wenyewe mnaona kama rahisi.
Tumezoea. Kaumbali kapo lakini tumezoea kusema ule ukweli.
Hivi kutoka hapa mpaka kule barabarani pikipiki shilingi ngapi?
2000.
2000. Going return 4000. Ah, hongera. Nimependa huku hewa yake.
Huku kusema kweli hali ya hewa ni nzuri sana.
Okay. Nimependa sana. Kwa hiyo unakaa mwenyewe?
Umependa? Niko mimi na familia yangu
Na nani na nani?
na baba yako na dada zako.
Ndio.
Kwa sababu nina watoto watatu, lakini wa kwanza ame nani yeye ameolewa, hayupo, yuko nani Kilosa.
Kilosa.
Hapa ninaye mtoto wa pili na maanake huyo na nilicheza naye kama ni Nasra jina lake, lakini na kwa ajili ya Mwogo Mchungu, na Mwogo Mchungu. Yaani wakati yuko mdogo nilicheza naye.
Okay.
Ehe, ndo anaitwa na. Huyo ndo niko naye, na mwingine watatu yuko boarding Kilinjiko Islamic.
Okay. Huyo ndo wa mwisho.
Wa mwisho huyo.
Ana miaka mingapi?
Mkubwa toka 2007.
2007.
Ndio piga mahesabu sasa.
Sawa. Okay. Huku umepanga huko kwako?
Kwangu.
Kwako kabisa. Hongera.
Ushasema mbali mimi nipaje. Asante.
Hongera. Una nyumba nzuri.
Asante baba. Ndio hivyo.
Yaani una nyumba nzuri sana. Yaani kupambana hii kweli haya matunda sana ndo tumeyaona.
Ndio hivyo babangu. Maana kila ninachopewa basi na kiweka kidogo kidogo hivyo hivyo.
Okay. Na kuna kipindi ulikuwa kama uliacha sijui kuigiza. Ulikuwa?
Niliacha, yani tuseme ni kama nilipumzika. Nikajikita kwenye masuala ya kilimo.
Okay.
Sina.
Ulipumzika. Hebu ukituelezea labda kuna mtu anataka ajue before enzi hizo, kabla hujawa Bistar, yani nini ambacho kilipelekea ukaingia kwenye sanaa ukaigiza?
Kuigiza, mi sikuwa nimependa kuigiza. Yani kwanza nilikuwa niko kwenye kundi ambalo tunaimba kwaya, tunaimba taarabu, tunaigiza kidogo kidogo. Kwa hiyo nilivyotoka hapo sasa, Mwogo Mchungu alikuja kwenye lile kundi la Tandale Modern Taarabu lile, tulikuwa tunaliita au Tandale Modern Theater.
Akaja pale tukawa tunafanya fanya naye mazoezi ya maigizo. Alivyotoka pale Muhogo akaenda Kaole. Kwa hiyo sasa kule mimi nimevutwa na Muhogo Mchungu pamoja na Christant Muwenga mwenyewe, maana Muhogo alimwambia kuna mwigizaji mzuri lakini hapendi kuigiza. Mimi nilikuwa sipendi kuigiza. Nilikuwa naona kama maisha ya maigizo yani kama uongo, yani unaishi kwa maisha ya kuongopa kwa nini? Sikujua kama mbele ina faida kama hivi.
Okay. Kwa sasa hivi kwenye game miaka mingapi?
Miaka mingi, yani nikichukulia 98 ndo nilianza sana kwenye hivyo vikundi ambavyo tumesema vikundi tulivyoanzia. Lakini mwaka 2000 ndo nikaingia rasmi Kaole, wakati ndo na huyo na akiwa na miezi 3 mdogo.
Hivi tamthilia yenu ya kwanza kipindi kile Kaole ilikuwa inatikisa, ilikuwa inaitwaje ile?
Tamthilia ya kwanza ya Kaole, Hujafa Hujaumbika. Ila mimi niliingia kwenye ya pili Fukuto.
Fukuto. Ndio kule ilikuwa mwako Muhogo.
Muhogo.
Alafu na Kibakuli.
Na Kibakuli mtoto wa mke mwenzangu.
Nyama yao ndo.
Nyama yao mtoto wa mke mwenzangu, mimi ndo nilikuja kumpata huyo na.
Okay. Sawa. Baada ya Fukuto ulicheza nyingi pale. Nini na nini na nini tena?
Nyingi nikacheza Fukuto, nikaja tukacheza Radi, nikacheza Dira, nikacheza Zizimo, Tufani, yani zikawa nyingi nyingi tu unacheza.
Fani. Okay.
Nakumbuka sijacheza ilikuwa ni Sayari, nafikiri ndo sijacheza.
Ulifanya vizuri, alafu ulikuwa katika wasanii wa kike Tanzania lazima umtaje Bistar. Kwa nini sasa ukaamua ukasema bwana sasa hivi sitaki tena, naenda zangu kulima?
Maslahi. Kwa sababu lazima ufanye kitu kwa mbele ujue nafanya hiki kwa burudani yangu mwenyewe au na maana gani, chochote unachokifanya lazima uwe na ujue kabisa mbele unakoenda unafikia wapi. Mimi kiupande wangu sikuona maslahi. Ehe, mtu anakuchezesha unapata visenti tu vidogo nini. Nikasema hapana, sitofika ninapopataka.
Okay.
Kwa hiyo nikaachana na hiyo, nikaenda zangu kwenye masuala ya kilimo sasa. Kanunua mashamba, nikawa sasa nikaenda nikasoma soma kidogo kuhusu kilimo.
Hey, ulisoma kabisa?
Nilisomea, yani ukitaka kupata labda mazao mengi unafanyaje nini, maana
Ni kozi ya miezi mingapi labda?
haichukui muda, unaweza ukachukua hata wiki,
Wiki. Unalipia?
unalipia.
Ulisomea wapi hiyo?
Nimesomea kule kule Ifakara, kuna mdada mmoja hivi, yeye ana kisehemu chake anafundisha.
Kwa hiyo mashamba yako yote yako Ifakara?
Hapana, mashamba ya mpunga yako Ifakara.
Okay.
Ila mashamba yangu ya mahindi yapo Mikese, lakini yote ni Morogoro. Yapo Mikese.
Na kwa nini baadaye ukarudi tena kwenye sanaa? Na baada ya kurudi tena ulirudi kwenye kazi gani?
Kwenye sanaa nimerudishwa na wenye kazi zao. Kule nikarudishwa na Azizi. Azizi amenirudisha, JB na sana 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 Abduli.
Abduli. Kwenye kigodoro kule, Kombolela, wanaita kijiji.
Kwenye kigodoro sasa ni Zamaradi.
Ah, ehe.
Baada ya kukaa kimya, tulivyoibuka kwenye zile filamu mimi sikucheza nyingi sana. Lakini kwenye filamu ambayo imenirudisha haswa ni Kigodoro ya Zamaradi.
Okay. Alafu tukakuona tena kwenye Mama Kimbo pia.
Afu nikaingia kwenye Makimbo sasa mambo ya tamthilia. Sasa huyo ndo nani sasa? Abduli.
Abduli. Ulivyoanza kwenye Kaole ukapumzika afu ukarudi. Ukasema ulipumzika kwa ajili ya maslahi. Sasa hivi maslahi yapoje?
Maslahi yapo kwa upande wangu. Yapo, ndio maana naendelea.
Okay. Hapo ulisema ulikuwa unaimba. Ulikuwa unaimba taarab. Ulishawahi kuimba wimbo gani labda wa taarab ukarekodi ukawa hit song?
Dua la Mgumba.
Dua la Mgumba.
Nilikuwa nazungumzia masuala ya uzazi.
Tupate kidogo tukamsikie. Au mashairi umeyasahau?
Nasahau vipi mtunzi mwenyewe bwana.
Ehe.
Labda itagoma sauti maana siku nyingi.
Dua la Mgumba tupe hata mistari miwili.
Uzazi si ukatai, si ukatai, ugumba kanipa Mungu, kanipa Mungu. Kiukweli na dhiki tena napata machungu. Ya Rabbi nipe uzazi nizae kama wenzangu. Mume wangu analia na kuniombea Mungu niweze Kumzalia mtoto wa damu yangu apate kukumbukia uzuri wa jumbo langu.
Ah. Yaani ungekuwa unaimba Dija Kopa na Chama Shauri sio angekuwa wako wapi sasa hivi. Sasa kwa nini ukaachana na hiyo fani?
Si basi binadamu kila mtu ana, yani kila sehemu una dokoa dokoa.
Haupati muda yani ukatamani yani ukamisi labda ukienda kwenye shughuli kuna hizo taarabu ukaimba?
Natamani na naimba. Naimba.
Okay. Na ulishawahi kujiunga pia katika bendi kabisa?
Ni hiyo Tandale Modern Taarabu.
Okay. Bistar. Alafu pia una fani nyingine wewe MC.
Mimi MC nafunda nashona.
Unashona. Nimeona mashine. Taenda pale. Kwa hiyo neno maana msanii kwako ndo limekamilika, yani sanaa zote unazo.
Zote zipo.
Lakini tunakufahamu sana kwenye kuigiza ndo ambapo unapaaminia sana, ama kwa nini kwenye kuigiza ndo Bistar? Hizo nyingine zipo lakini sio kwa ukubwa ule.
Mimi niseme Mwenyezi Mungu anakupangia pale unapostahili. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kuimba, lakini namkumbuka director wangu Christant Muhenga.
Yes.
Yeye alinibembeleza sana mimi wakati namwambia mimi sipendi kuigiza, napenda kuimba. Akaniambia basi sisi tunaondoka. Maana nilibembelezwa sana. Sisi tunaondoka, lakini kuimba ni sanaa na kuigiza ni sanaa, ila huwezi kujua sanaa gani itakutoa. Unajua kuna mtu akitamka maneno yanakuwa yana baraka. Kwa hiyo yale maneno kwangu yalikuwa yana baraka. Wameondoka basi kama movie. Yaani kuna vitu kama sauti inanijia.
Okay.
Kama sauti inanijia. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndo nikaifanyia kazi.
Turudi kwenye nyumba. Kwanza mtu akiwa anamiliki nyumba yake afu Dar es Salaam, yani zaidi ya neno hongera anatakiwa apewe. Kwa nini haukuwa tofauti maybe na baadhi ya wasanii wengine, yani akaona akipata hela tu ni kutumia kushofu na sio kuwekeza kama hivi? Na hii nyumba yako rasmi umeanza kuijenga mwaka gani?
Hii nyumba yangu kiwanja nimenunua 2006. Nimenunua 2006. Kwa hiyo nikawa sasa nina kiwanja. Ndio maana nikasema bora nifanye kazi kwa malengo kile kiwanja kiweze kupata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo mwaka 2012 nimehamia hapa nikiwa na vyumba hivi viwili tu.
Okay.
Chini pana vumbi, nikaweka bati tu la kulaza la kawaida, madirishani nikawa tu nime gonga gonga tu vibati, lakini nikahamia.
Okay. Na mpaka umeanza kujenga mpaka leo ni hela yako ya sanaa UMC ndo umejenga nyumba
Hela zote za kilimo, sanaa, UMC.
zote? Mpaka sasa hivi imegharimu kama shilingi ngapi mpaka hapa ilipo? Kwa sababu hapa ni 95% tayari imemaliza. Kama milioni ngapi?
Ni milioni nyingi sana. Siwezi kutaja figa, lakini ni milioni nyingi sana.
Sana.
Hata nikikutolea marisiti ukiangalia unasema mama kweli nimehifadhi.
Na unayo umeyahifadhi? Kwa hiyo mama, yani sasa hivi ukilala ukiangalia unajua sanaa, shamba, unajua unajivunia.
Najivunia sana.
Pia hongera, tumeona umepata tuzo ya Morogoro.
Asante.
Nini ile?
Morogoro Festival.
Kwanza iko wapi tuione? Tunaiongelea tuzo tuione. Hebu tuletee.
Ah, sawa.
Haya.
Tuzo yetu hii hapa baba.
Tuzo hapa. Morogoro Film Festival Awards 2023, filamu na jamii. Shamira Ndwangila Bistar. Tuzo ya heshima. Kwa wamekupa tuzo ya heshima. Hii tuzo ina maokoto au?
Hapana.
Sema hii kweli ni hongera na ulistahili kupewa hii. Hii ni tuzo yako ya ngapi kwenye tasnia?
Ni ya kwanza.
Ya kwanza, alafu ni ya heshima kwa mchango wako mkubwa ambao umeufanya.
Ni ya heshima sana.
Mama, nimeona hapa, njoo mashine kwenye zile fani zako zile ambazo umeniambia. Kwa hiyo mwenyewe hapa ndo ni unashona tu kujifurahisha ama unafanya kabisa kazi, watu wanakuja wanaleta vitambaa na wanalipa?
Mimi nashona. Nashona, yani kwanza nilijiwekea kushona kwa faida yangu mimi mwenyewe na familia yangu. Sababu mimi na watoto watatu wa kike tupu.
Ndio.
Hakika tu.
Nikawa naangalia, yani toka nikiwa enzi hizo nafikiria mimi huko mbele masuala ya fedha yanakuwaje. Nilikuwa nawaza sana masuala ya kubana matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo nilijifunza hii ni kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe. Ehe, sasa mtu akiona nimevaa amependa, tushonee. Na washonea. Kwa hiyo kuna kipindi huwa nashona na design, nauza.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa hiyo hii ni ya mteja ama ni ya kwako?
Hii hapa ni ya mwanangu. Hii hapa ni ya mwanangu. Bado mkono mmoja kuweka. Shamshonea hapa.
Anaenda kwenye shughuli.
Tunaenda kwenye shughuli. Mimi mwenyewe pia ipo. Ili hapa mtindo unaitwa solo.
Ah, solo.
Solo ile.
Yaani ukija kwa Bistar full package, unaweza ukamkodi akawa MC, akamshonea bibi harusi nguo, lakini pia wakati huo akaja akakuimbia.
Full package. Ukiishika huko unaipata solo iliyokaa safi kabisa.
Kwa kama hii tutangaze biashara kabisa hapa. Shilingi ngapi kama hii yani ndio mteja akaja anataka kushonewa?
Umeona hii eh? Aha. Kama hii mteja anakuja anashonewa. Sina kiwango kikubwa sana. 20,000, 25.
Ah, okay.
Ehe.
Na wateja wanakuja.
Wanakuja anashonewa tena na superstar.
Kuna namba yako ya biashara? Unataka uhitaji wakupigie watu.
Namba ya biashara sina, namba yangu ndio hiyo ambayo mimi naitumia.
Basi wakutafute Instagram jamani. Watu ambao mko mkoani mnaona Bistar yuko Dar mbali, mtafuteni DM kwake kule Bistar, mnakuja mnashonewa. Mama, nadhani katika wale watatu ulionihadisia, huyu atakuwa mmoja wapo.
Huyu ndo na.
Huyu ndo na kichinja mimba hichi.
Huyu wakati wa pili.
Wa katikati yule. Mashallah. Huyu yuko wapi huyu?
Huyu naye.
Yuko hapa hapa.
Mbona maswali mengi?
Tutaongea basi. Nyuma ya kamera. Tutaongea. Bila shaka Zamaradi TV unatuangalia na iona Azam TV.
Zamaradi naangalia, Azam TV ipo.
Ehe.
Naangalia vizuri sana.
Hivi nyumba ina vyumba vingapi?
Vitatu tu.
Vitatu. Tumekuja kutembea, tuoneshe tua. Bistar, nyumba ya kwako, jiachie. Tuoneshe. Abduli njoo tuone. Njoo tuoneshe.
Kuna giza huku jamani, sasa mtaonaje?
Tutaona hivyo hivyo.
Hii hapa ni master.
Master hii.
Ehe. Hapa ni chumba cha wageni.
Yeah. Ndio.
Ehe. Na hapa ni chumba cha watoto wangu.
Ndio.
Hii hapa ni toilet public au tuseme ni choo cha watu wote watakao kuja hapa, lakini ndo kila kitu ukikitengeneza hichi unakinyofoa unakiweka, kwa sababu unajenga kidogo kidogo.
Watu wote. Chumbani kwa nao wapi huku ndo nakaa nao?
Kwa nao huko. Nataka mgongee.
Nataka nimgongee kama inawezekana, nimuone na hayu na yupo kazini.
Naye kwa kazini.
Haya, sawa.
Hapa ni sitting room.
Ndio.
Sitting room kama unavyoona bado sijamaliza.
Ndio.
Hapa ni vumbi muda wote, wanakong'ota hapa, nagonga hapa, nafanya hivi, wanatoa hiki. Na hapa nimeshaingiza mabomba ndani.
Ndio.
Ila mabomba ya kutoka chooni kwenda kwenye shimo kubwa ndo haya hapa kwenye master yangu. Ndo haya hapa, na bado mengine tutayaongeza.
Okay.
Hii hapa ni dining.
Huku hapa dining, yani patakuwa hapa sehemu ya nani?
Hapa ni dining. Hapa ni dining.
Okay.
Hapa ni dining.
Haya. Huku napo.
Huku ni jikoni.
Huku ni mambo ya maako Jamani tunakula leo hapa hapa kabla ya kuondoka nyumbani.
Huku ni jikoni. Unataka supu?
Supu nipewe. Abdul, jikoni, jikoni, jikoni. Supu imepikwa jamani. Nimekuja muda mwafaka kabisa.
Muda mwafaka kabisa. Jamani.
Jiko la kisasa hili.
Ndo baba, ndo tunaanza.
Sio kuanza. Hili jiko la kisasa jamani. Unapika umesimama. Zamani watu wanapika wanaweka kigoda.
Wamekaa chini.
Huku tunaendelea kuongea, huku mimi naendelea kunywa supu itakuwa.
Haya, tutachagua maji. Karibu baba.
Asante, nimekaribishwa. Huku tunaendelea kunywa supu yenyewe, huku tunaenda zetu.
Sasa kwa hiyo hapa ni jikoni. Ndo mdogo mdogo.
Huku ni wapi?
Huku uani sasa huko.
Hapa kumbe
Wewe skin tight jamani.
hapi.
Kada kwanza. Toa skin tight.
Ngoma kabisa skin tight. Nakunywa supu. Jamani mimi nikitembea kwenye nyumba zetu nasikia raha, nalishwa supu, nalishwa samaki, napewa zawadi.
Unakula unafaidi. Aya. Tuanzie wapi?
Huku ni wapi?
Huku sasa ni uwani. Uwani huku. Hichi kibaraza cha uwani.
Ukitaka kufua hivi.
Baadaye tutakufua, lakini baadaye tutatengenezea kibaraza kama cha pale mbele kusudi tanki ili litoke liweze.
Kwa hapa maji ni masaa 24.
Masaa 24 bomba hili hapa.
Umetisha. Hivi ili waga watu wananunua eh? Au kuna kampuni inatoa?
Mnanunua kama unavyonunua vitu vingine.
Dade. Bei ile shilingi ngapi umenunua ile?
Na bei japo mimi nilinunua muda mrefu, nilinunuaga 500,000 kipindi hicho, lakini muda mrefu sana.
Sasa hivi yashapanda bei kubwa.
Yamepanda hii lita 3,000.
Hii ni mti gani?
Bamia.
Bawia. Alafu
Mimi ni mkulima, kwa hiyo baada ya kupanda maua tu ya kawaida ndio nimepanda vyakula. Kwa hiyo hapa ni maua, lakini likishakomaa hivi natoa bamia nakula.
Na ulisema unalima. Unalima bado huku?
Na humu ndani ni mbali na mashamba. Na hapa pia nalima.
Wapi unalima unalima nini na nini?
Twende nikakuonyeshe sasa. Nalima vitu vingi.
Kweli Bistar jamani, mkulima. Unalima vitu vingi.
Nalima vitu vingi. Kwanza njooni hapa. Hivi ni viazi vitamu. Hivi ni viazi vitamu. Tena kwa ushuhuda, njoo hapa, kuna kiazi hichi hapa. Unakiona kimeshaanza kutega hichi.
Hichi hapa.
Kimeshaanza kutega. Kwa hiyo hii inasaidia nini? Yaani kama una eneo labda. Kwa hiyo unatia tu udongo wako mzuri kwenye kiroba, unapanda viazi, unakula. Yaani hapa karibu na kula viazi vitamu.
Kwa hiyo kila viazi ukitoa tu kiroba tena ndo kimemaliza shughuli.
Kimemaliza shughuli. Ah, twende bado.
Bado kilimo kinaendelea.
Bado. Ukifika nyumbani unakula vitu OG.
Kwa hiyo huku ndio maana ngozi ya Bistar iko vile vile toka tunakuangalia huko kwenye sijui fukuto huko vitu gani mpaka leo. Uko vile vile zaidi ya kunenepa.
Ete. Haya.
Hapo wenyewe.
Hapa sasa badala ya kununua mboga, labda mboga zinatembezwa kwenye matenga, mboga, mimi nabana matumizi. Yaani hiyo yote swale ni kwa ajili ya kubana matumizi.
Kubana matumizi. Lakini pia kula vitu OG.
Kwa hiyo hapa nina matembele haya hapa na majani ya maboga haya.
Hiyo.
Ehe. Kwa hiyo kote huku mpaka huku pia lile bamia uloliona kule kuna bamia lingine hili hapa. Na mabamia haya hapa na majani ya maboga mengine haya hapa. Kwa hiyo nikiwa nyumbani nako pia
Tupite kwa jamani, Bistar.
tusinikanyage mboga yangu Swalehe.
Hongera. Sikanyagi, simuona nimeruka, nitakuja huku. Nikija kwa naa tena.
Haya, huku kwa nyuma hiki ndio nani choo ambacho sijatoa hichi kidirisha chake, kipo pale cha kupachika kama hiki. Ukishatoa unajua si ujenzi wenyewe ndio hivyo tena, una pachua pachua unafanya hiki.
Ujeni.
Hata hapo mwanzo
Mimi hapa nilipo hata kiwanja sina.
hapo mwanzo ilikuwa madirisha haya hapa nimeyatoa, ndo nimeweza kupachika hivi.
Okay. Kwa hapa kuna kama mlango baadaye utakuwa unaingilia hapa.
Huu mlango tutakuja kuweka mlango wa nyuma geti.
Nani kijana wako anambia unalima kisasa pia.
Nalima kisasa.
Si ndio sehemu ya kulima kisasa ni wapi?
Nalima kisasa shamba. Kisasa pia si unaona kama hivyo nani tumeweka kwenye
Kwani huko hamna sehemu ya kulima kisasa?
ipo
Si mambo sijui huku upande huu.
kisasa, si ndio tumekuonyesha kiazi hicho. Umeshaona kiazi kwa kwenye kiroba.
Kumbe kile pale. Kumbe kuna kulima kwa hapa nje mali vilimo vimeisha. Ni pale na hapa.
Hapo na hapo basi, na hapa ni sehemu tu ukiamua unatulia zako hapo, ukitaka kuja hapo.
Muda gani mwenyewe unapenda kukaa nje hata hapa kwenye kibaraza?
Asubuhi napenda kukaa hapo, napenda kukaa hapo na jioni. Jioni.
Hivi mama, hujawahi kumconvince mume wako naye aigize? Au hataki kuigiza?
Hawezi.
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 Anakuangalia lakini.
Ananiangalia, anacheka, lakini yeye ndio ujue ndio alianza kunishawishi.
Anakuambiaje?
Igiza.
ngoma, yani kwenye kile kikundi.
Na ngoma unacheza pia?
Cheza ngoma.
Ah, Bistar jamani. Kwako full package kweli.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo babangu. Tupo hapa. Hiki ndio choo changu cha kwanza hiki.
Ah, ndio hichi kilikuwa cha kwanza.
Ndio cha kwanza.
Maisha yanabadilika.
Maana kama una maeneo makubwa unakiacha kama kumbukumbu fulani hivi. Sisi tunaenda kwenye makumbukumbu huko tunaona, unaona kabisa hapa sijui mfalme nani, Said sijui nani ndo alikuwa choo chake hiki, master hii.
Kweli. Kwa sasa hivi bado nini yani nyumba ikamilike rasmi?
Hii hapa kama tulivyozunguka nyuma bado plaster inazunguka nyuma.
Aha.
Alafu na skim. Nikishatia kuskim basi tunaweka rangi ninayoitaka sasa, na tuna design, yani decoration wanasema wenyewe.
Decoration.
Decoration zinatumika.
Sema nyumba nzuri, yani hivi hivi ilivyo, yani ukiangalia tu unajua bonge moja la kitu. Alafu kumbuka jamani, Bistar ni kwake, kajenga. Kanunua kiwanja 2006, ameanza kujenga, kwa hiyo hapa halipi kodi, hana stress ya umeme, hana stress ya maji, vitu vyote ni vya kwake. Kwa hiyo hata maproducer muongeze mchele nyumba iishe, si ndio?
Kwa kweli. Yaani nawashukuru sana kwanza. Nawashukuru sana. Na kingine kwenye tuzo ile. Nawashukuru sana watu wa Morogoro.
Okay.
Sana kwa kuona jicho lao wameona kuwa mama yetu Bistar anastahili. Mimi ni Mngoni lakini familia yangu mimi upande wa baba wako Kilosa, upande wa mama wako Ifakara. Kwa hiyo kwenye zile tuzo za Morogoro na mimi pia wameona ni muhusika mkuu.
Okay.
Kwa hiyo walinifanyia surprise kusema kweli. Nilivurugwa nikasema jamani wameniona. Nimeshukuru sana sana tena sana. Awali ni awali, hakuna awali mbovu.
Kweli.
Hata zikija tuzo zozote zile, lakini Morogoro wameniheshimisha, wameniona kuliko watu wengine wote ambao wao walikuwa wananiona tu kupitia labda kazi zangu na kunisifia, lakini wao wameonyesha kwa vitendo.
Lakini awali ni awali. Ndio amekuona kuheshimisha. Hivi kitu gani huwezi kukisahau kwenye tasnia yako ya sanaa ambacho kilikukera ama kilikuwa ni kibaya uliwahi kukutana nacho?
Kwenye sanaa kilichonikera ni kule kudharauliwa kwa kipindi hicho, kuona labda Bistar hastahili kupata pesa hii. Japokuwa ana kipaji changu, anakitamani, anaona mimi kweli ni mwigizaji, lakini anaona kama sistahili kufanya nini, kupata pesa kama hii. Kile kitu kilikuwa kimeniuma sana sana, lakini nimeshakifuta.
Sawa. Hapo zamani wakati mnaigiza watu walijua kama wewe na Muhogo Mchungu ni mtu na mume wake kweli. Ulikuwa unaijua hiyo, watu wanahisi hivyo eh?
Najua na wengine mpaka leo na sasa tulikuwa tunajua kweli, na nafikiri kutokana na uhalisia ambao tulikuwa tunauonyesha kwenye maigizo.
Ukaribu wako sasa hivi na Muhogo vipi? Mnawasiliana?
Tunawasiliana sana, ni kama kakaangu.
Okay. Na hivi na wale wako hapo wale Kibakuli nyama yao wale
Nyamao yupo, alikuwa China lakini sasa hivi yupo hapa, na Kibakuli yupo.
anaigiza bado Kibakuli?
Kibakuli anashika kamera sasa hivi, ndio maana labda haonekani.
Okay. Sawa. Umefanya tamthilia nyingi sana. Tuzizungumzie tamthilia nyingi sana. Achana na hizi sasa hivi za Makimbo, Kigodoro, zile za kipindi kile Tufani Radi. Ipi kwako ni pendwa ambao umesema yes, kule ndani mimi nimecheza? Ingawa uwezo wako tunaujua, lakini wewe mwenyewe kuna sehemu unaona hii tamthilia kali.
Fukuto ambayo ndio naishi na jina la Bistar mpaka leo.
Fukuto. Yaani hata upewe jina gani unapewa sijui Ashura Nongo au unapewa
Hata iweje. Ashura Nongwa, Bistar, ndo Ashura Nongwa.
unapewa sijui Mwanja sijui, lakini bado ni Bistar tu. Na hadi jina lako kuna wengine hata hawajui jina lako halisi.
Hawajui, sijui kama unajua jina langu au kwa vile umesoma kwenye tuzo.
Nime Shamira. Kwa hiyo na kwenye hizi za sasa hivi ambazo umeona kabisa baada ya kurudi comeback, yani bwana nimecheza nyingi lakini hii sasa kweli imenirudisha.
Unataka moja wakati zimerudisha nyingi au?
Kwenye viwili lazima kimoja kichagulike, kwenye vitano lazima kimoja kitakuwa juu.
Mama dase.
Ambao ulicheza ni watu ukipita barabarani na yani jamani, yani sasa hivi achana na ile ya miaka ile.
Zahanati ya kijiji.
Zahanati ya kijiji. Basi sawa, nikikupa nafasi ya kuwashukuru ambao unatamani washukuru leo hii, kuanzia unaanza mpaka hapa sasa hivi tunapiga story. Namshukuru nani na nani?
Kiukweli kwanza Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu kwa kunileta duniani na kuendelea kunipa afya. Pia namshukuru babangu na mama yangu mzazi, japokuwa babangu amefariki, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi tuseme. Au nawashukuru wazazi wangu baba na mama. Nashukuru sana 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 mume wangu, watoto wangu, familia yangu yote, nawashukuru sana. Alafu namshukuru sana Christant Muhenga, ndo director wangu wa kwanza wa kunitoa niliko na kunionyesha huyu ana kipaji, tena kwa kunibembeleza sana. Namshukuru sana sana tena sana. Lakini nawashukuru maproducer wote akiwepo JB, Jimmy Mafufu, Zamaradi, kwenye Kigodoro siwezi kusahau pia Abduli, Halidi, Omali Clayton, kwa sababu wote hao mimi wamenipa kazi na mchango wao mkubwa sana mimi nimeuona kwao. Tea pia nimecheza kazi yake, namshukuru sana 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 sana, bila kumsahau Lamata. Lamata pia namshukuru sana. Azizi, nikizungumza Azizi nazungumza Azizi wa Huba. Ehe. Namshukuru sana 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 tena. Yaani nashukuru wao, nashukuru na crew zao zote ambao tulikuwa tunafanya nao kazi vizuri, upendo mzuri wamenionyesha, kunipa moyo, mama unaweza, mama. Yaani kiukweli nawashukuru sana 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 sana. Wow.
Sisi kwanza tunakushukuru pia Bistar kutukaribisha, kwa sababu sio wote tu wanaweza kutukaribisha. Tumekunywa supu na naendelea kuinywa hapa. Nimefurahi kupaona. Mimi naitwa Sale Classic Mr Showbiz. Hii nilikuwa ni Showbiz Special kama kawaida kutoka nyumbani kwa Bistar. Tunakutana tena kesho saa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Behind the camera Ziwanda Kid amehakikisha kila kitu kiko vizuri. Tumepiga tour ya kutosha kwa Bistar, na hapa nikiondoka lazima niondoke na matembele.
Show, show, showbiz.
Tunakutana kesho.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Showbiz. Pata bali zote za mastaa. Showbiz. Muda ni saa 1 na ni saa. Showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako, tupige mastori kibao.